Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib, naam ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu kama ilivyo kawaida, na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, na leo tunaanza na at-tasrif.
Naam.
Lakini tunaomba radhi sana ndugu zangu pale ambapo mtapona dhabdhabatul kalam, ni kwa sababu bado hatuko vizuri sana kiafya, na hivyo pia tunaomba dua zenu, Mwenyezi Mungu atufanyie sahali kwa hurma na utukufu wake Allah. Lakini pia mama yangu Mama Nadia, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa mazuri ambayo ameyafanya kuhakikisha anatupambania na kutupigania ili afya zetu zirejee katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu, bila shaka wakati tunakwenda kutazama at-tasrif, yafahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyapata kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka kabla ya kuingia katika darsa huwa tuna maneno mawili matatu ya nasaha zitakazotujenga katika kuliendea au katika kuiendea ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasia wangu ni vizuri sana unapompenda mtu au unapopenda kitu, basi kipende kitu kwa kadiri ambayo itakayobakiza akili yako kuwa na matashi yake yenyewe. Na ukichukia kitu, basi chukia kitu kwa kiwango ambacho akili yako itabaki kuwa na matashi ya maamuzi yake yenyewe katika mazingira kama hayo. Mmoja anasema fa inna kathira alhubbi bilaqli salihun, fa inna qalila alhubbi bilaqli salihun wa inna kathira alhubbi biljahli fasidun. Haya ni maneno yamesemwa na watu wakubwa sana. Anasema fa inna qalila alhubbi bilaqli salihun, siku zote ukiwa na mapenzi ya wastani kwa mtu, basi akili yako inabaki kuwa salama. Maana yake utakuwa na mtu huyo, lakini akili yako utairuhusu kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi yakiwa madogo kwa mtu, basi akili inakuwa salama. Lakini wa inna kathira alhubbi, na vile vile mtu akiwa na mapenzi makubwa kabisa, biljahli fasidun, lakini mapenzi hayo yakawa ndani yake ana ujinga, yani anampofosha mtu, anakuwa hawezi kuona kwa sababu amependa sana kupindukia mipaka, kiasi ambacho hata huyo aliyompenda akikosea yeye ataona kapatia tu. Hii bilaqli fasidu, manake kuna haribu akili katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukimpenda mtu au ukipenda kitu, penda kwa wastani, ili uipe fursa akili yako kufanya kazi. Ukimchukia mtu au ukichukia kitu, chukia kwa wastani, ili uipe fursa akili yako kufanya kazi katika mazingira kama haya. Huu ni wasia wangu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, sasa tunaingia katika darsa yetu katika fani ya sarfa.
Na leo tunaanza na at-tasrif katika mlango wa mazidi ya harufi moja katika kitendo chenye harufi tatu za asili, na tunasema akrama yukrimu ikraman, ambaye mauzunu tunasema af'ala yuf'ilu if'alan, katika hali za namna hiyo. Sasa akrama asluhu karama, sawa. Akrama asluhu karama, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwalihi alhamzatu lilikhraji min hali ila hali fasara akarama. Thumma uskinat fa'u lkalimati litamami binai lwazni fasara akrama yukrimu ikraman. Hizi hamza tunaputa hapa, tumesema alhamzatu lilikhraj min hali ila hali. Hii ni hamza ambayo ina maana au inajulisha kutoa kwenye hali moja na kwenda katika hali nyingine. Mfano ukisema akrama fulanu fulana, amemkirimu fulani fulani, maanake amemtoa katika hali ya udhalili akamuingiza katika hali ya ukarimu. Ndio maana hii hamza tunaita alhamzatu lilikhraji min hali ila hali, ni hamza inayomtoa mtu katika hali ya kuwa dhalili na kwenda katika hali ya kuwa mkarimu katika mazingira kama haya. Na hizi hamza ziko nyingi sana kutokana na gharadhul balaghi, katika malengo ya kibalagha zipo nyingi. Kuna alhamzatu litaadia, kuna hamza ambayo inaweza ikaingia kwa lengo la taadia tu. Kwa mfano ukisema dhahaba, amekwenda, hiki ni fi'lu lazim. Lakini ikiingia hamza kusema adhhaba fulanu fulana, amempeleka fulani fulani, hii hamza hapa tutasema fazida fi awwalihi alhamzatu litadiya fasara adhahaba thumma uskinat fa'u lkalima litamami binai lwazni fasara adhhaba fulanu fulana, fulani amempeleka fulani. Kwa hiyo wakati huo inabadilika, inakuwa sio tena hamzatu lil ikhraj, wakati huo inakuwa alhamzatu litaadiya, ni hamza kwa ajili ya taadia. Lakini kuna alhamzatu liistihqaqi sifati muayyana, kuna hamza kwa ajili ya kuonyesha uhakika wa sifa maalum. Uhakika wa sifa maalum. Mfano mtu akisema ahsada ahsada fulanu mazraa, yani zaraa, sawa, amevuna fulani, ameyavuna fulani mazao, ameyavuna fulani mazao. Hii tunaita liistihqaqi sifati muayyana, manake ni hamza inaonyesha uhakika wa sifa maalum kwamba kilichovunwa kimeiva, kimekuwa tayari, ndio maana kimevunwa. Kwa hiyo ikija neno ahsada tutasema fazida fi awwalihi alhamzatu liistihqaqi sifati muayyana fasara ahsada. Thumma uskinat fa'u lkalima litamami binai lwazni fasara ahsada yuhsidu ihsadan. Katika mazingira kama hii ndio sarfa na hii ndio atasrif. Lakini inawezekana ikaja alhamzatu lisairura, yani hamzatu lisairura. Pia hamza ya sairura maana yake ni hamza inayoonyesha kitu kimekuwa. Sawa, kitu kimekuwa. Asairura, kitu kimekuwa kutoka hali fulani na sasa kimekuwa na hali fulani. Hii pia ikiingia hapo inakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kuna hamzatu dalatul usuli ila aladadi, kuna hamza ambayo inaonyesha kwamba kumefikia idadi fulani. Kwa mfano ukisema akhmasa fulanu malahu, ameifanya 5% fulani mali yake, yani mali yake imefikia asilimia 5. Akhmasa fulanu malahu, fulani ameifanya mali yake asilimia ngapi? 5. Maana yake tunaita hii alhamza, tukisema fazida fi awwalihi alhamzatu dalatu lusuli ila aladad, yani ni hamza inayoonyesha idadi ya kiwango cha hiyo mali ilipofikia ni katika hali ya aina gani. Fasara akhamasa. Tutaifanya mifano kwa kuiandika ili mambo yaende vizuri. Thumma uskina tifau lkalima litamami binai lwazni fasara akhmasa yukhmisu ikhmasan. Unaona mambo jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo sarfa, na ndio maana tunasema unapotaka kutafsiri mahala lazima tazama kwanza binaa, jengeo limekaaje, kumezidi harufi gani, na hii iliyozidi inaleta maana gani katika mazingira kama haya. Lakini inawezekana ikaja hamza dilalatu ala alkuthra, kuna hamza ambayo yenyewe inajulisha wingi. Mfano ikisema ashjara Muhammadu, sawa. Mfano ameotesha miti mingi sana, ashjara, ashjara, sawa. Hii inaitwa alhamzatu dalatu ala alkuthra, kwa mafazida fi awal alhamzatu dalatu ala alkuthra fasara ashajara. Thumma uskina tifau lkalima litamami binai lwazni fasara ashjara. Tunakwenda vizuri eh? Lakini inawezekaja hamza dilalatu ala dukhuli fil makan. Kuna hamza ambayo ni dilalatu ala dukhuli fil makan, inawezekana. Mfano tukisema athama rajulu, sawa, ameingia kwenye tuhuma mtu. Athama arrajulu mathalan, ameingia kwenye tuhuma. Atahama, ameingia kwenye tuhuma. Hii tunaitwa ni hamza dilalatu ala dukhuli fil makani, ni hamza ambayo inaonyesha huyu sasa kaingia katika sehemu ya watuhumiwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo zote tutakayofanya tutaziandika, ikiwa ni hamza lisairura inakuwaje, ili tuweze kutofautisha baina ya hamza ya taadia, baina ya hamza ya sairura, baina ya hamza ya istihqaqi sifati muayyana, baina ya hamza dukhuli ala fil makan wa halumma jarra, na nyingine nyingi tutaziandika hapa ili tuone tofauti zake zinakuwaje, ili mtu asione tu imeingia akrama basi akajua ni hamza tu taadia khalas ikawa imeishia hapo. La, bali inawezekana ikawa ni hamza litaadia, lakini ina maanin ukhra, ina maana nyingine katika mazingira kama haya. Na hapa sasa ndo utaionea raha na ladha ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atasrifu ya leo nitakuwa nimechambua hivyo kwa uchache sana, na sikuwa vizuri sana leo katika uchambuzi, ni kwa sababu tu ya kiafya pia si vizuri sana. Kwa hiyo tutaziandika hizo katika darsa letu lijalo, alafu kisha baadaye tutakuja katika mudhari yake yukrim, ilikuwaje, imepita katika hatua gani kwa mujibu wa tasrif, alafu tutakuja ikraman, nayo inapatikanaje kwa mujibu wa tasrif, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose kufuatilia darsa yetu katika kuelezea masala haya ya sarfa na darsa nyingine biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.